Kwa majina anaitwa Amina Hassan Madeleka, ni mwenyekiti wa Tanzania Women Chamber of Commerce, kifupi TWCC, mkoa wa Tabora. Lakini nifafanue kidogo, ni chama cha wafanyabiashara wanawake Tanzania kwa mkoa wa Tabora. Makao makuu iko Dar es Salaam na hii TWCC iko Tanzania nzima. Lakini nizungumzie kwamba TWCC ni nini? TWCC ni taasisi ya wanawake wafanyabiashara ambao wanajishughulisha na biashara mbalimbali, lakini ndani yake tuna wataalamu mbalimbali. Kuna watu wanajishughulisha, wanawake ni mainjinia, wapo wanawake wachimba madini. Yaani kwa kweli TWCC imesheheni vipaji chungu mzima. Na nikizungumzia TWCC nina maana kwamba chombo hiki kipo kwa ajili ya kuwanyanyua wanawake. Ndio maana kikaungwa, kikaanzishwa hiki chama cha TWCC, ni kwamba kiweze kuleta ukombozi wa mwanamke. Kwa nini nasema kinaleta ukombozi wa mwanamke? Ni kwamba kina njia au mambo mbalimbali ambayo yanamfanya mwanamke aweze kujitambua, aweze kufanikiwa. Kwanza inaonyesha fursa mbalimbali ambazo wafanyabiashara wanaweza wakazifikia kwenye masoko, kwenye elimu, na imewekeza sana kufanya biashara East Africa, na ambapo sasa hivi kwa sasa kwamba iko katika soko huru la Afrika, lakini mipaka yote ya Tanzania TWCC ipo. Dawati hilo tumeliweka kwa maksudi kwa ajili ya wanawake wanaopata changamoto mipakani. Kwa hiyo TWCC iko pale kwa ajili ya wanawake hao. Kwa maana sasa TWCC iko katika kumfungua mwanamke awe mfanyabiashara asiwe mfanyabiashara. Anapoingia kwenye TWCC tayari anaweza kujitambua na akaanzisha jambo na mafanikio ya kadi. Yaani mafanikio yapo moja kwa moja kwa sababu ni wanawake wengi ambao wameweza kufanikiwa kufanya biashara, wameshakuwa na mtandao mkubwa. Lakini sasa hususan sasa hivi tunakwenda kwamba sasa tunasimama na vijana wa kiume na wa kike, japokuwa ni ya wanawake, lakini tumeingia sasa kwenye nyanja ya kusaidia vijana. Vijana tukisema ni wanaume na wanawake. Sasa kwa sababu sisi ni taasisi ya wanawake, kipaumbele zaidi ni vijana wa kike, lakini ndani yake tunaweka vijana wa kiume. Ni kwa mfano tukisema alipo mama baba yupo, alipo baba mama yupo. Kwa hiyo na vijana hatuwezi kuwaacha vijana wa kiume, kwa hiyo tuko nao katika kuwapa fursa mbalimbali. Yaani nizungumzie TWCC haijaanzishwa Tabora, imeanzishwa makao makuu, lakini ilianzishwa mwaka 2005. Lakini kusimama zaidi imekuja kusimama 2016, ndio imekuwa sasa na muonekano, kwa sababu watu walikuwa wanashindwa kuitambua TWCC ni nini. Kwa hiyo kuanzia 2005 tumeendelea kuisemea na kuifanyia kazi mpaka watu wameweza kuielewa, mpaka kufikia 2018, 19, 20. Sasa pale watu wameitambua zaidi, na kwa kweli iko na msimamo, na waanzilishi walikuwa ni wachache, lakini kwa mkoa wa Tabora mwanzilishi nilikuwa ni mimi peke yangu. Ndani ya miaka 6 nimetembea na TWCC peke yangu, nahamasisha na hamasisha na hamasisha, hatima yake 2016 watu wakaingia, tukawa jumla ya wanachama 7 mkoa wa Tabora. Lakini kwa ujumla wa wanachama kipindi hicho takwimu nashindwa kuikumbuka, lakini ilikuwa na wanachama wachache sana. Sidhani kama hata 2016 walikuwa wanafika wanachama 500. Lakini kwa sasa tuna wanachama Tanzania nzima 12,000. Yaani nikwambie tatizo moja la sisi wa Tanzania, niseme wanataka kuona matokeo kwanza kabla hawajaingia mahala. Kwanza mtu akielewe kile kitu ndo aone kwamba kumbe hiki kitu kinafaa. Lakini kingine kimeleta shida ni kwamba kulikuwa kunaanzishwa taasisi mbalimbali au makundi mbalimbali, lakini yakawa ni kama ya utapeli au hayaeleweki, hayana msimamo. Watu walikuwa na uoga nayo sana haya makundi. Kwa hiyo kadiri TWCC ilivyoendelea kujitangaza na kutoa mafunzo na kutoa fursa za safari kwenda nje kujifunza, hasa ilianzia kwa nchi za Afrika Mashariki. Hizi nchi 5 kabla hazijawa 6 mpaka 7, wanachama walikuwa wana fursa ya kudhaminiwa kwenda kwenye matamasha ya East Africa, maonyesho ya East Africa. Kwa hiyo pale watu wakaanza kutambua kumbe hiki kitu kina maana, napewa fursa, yani unalipiwa gharama zote za kwenda na kurudi, unalipiwa, unalala kule, unafanya biashara yako.
Sasa kwenda kule ni kwa sababu TWCC na kupeleka ni kama fursa ya kwenda kujitangaza na kutafuta masoko, ndipo watu wakaanza kuielewa. Kwa hiyo hawakujua, hawakuona kwamba hiki kitu kweli sio cha ubabaishaji, ni kitu halisi. Ndipo sasa watu walipoanza kuingia, na kwa sasa namshukuru Mungu, nina wanachama Tabora hii wilaya zote, na uongozi umekamilika kuanzia mkoa, wilaya zote 7 na halmashauri 8, na bado wilaya kubwa sana ya Uyui ina tarafa 3, na kwenye tumesimika uongozi. Nina jumla ya wanachama kwa Tabora hii 250. Kwanza nikwambie kwamba kinachosababisha kikubwa watu wasijiunge, nimekwambia kwanza ni uelewa. Hususan hawa wa mjini ni waelewa, lakini tunafanya kazi sana kuwaelimisha watu walio vijijini. Mtu wa kijijini umuelimishe aelewe mpaka akubali. Kwa hiyo tuko kwenye kutoa elimu, ni uelewa tu. Ule uelewa ukiwajaa, ukijenga kwenye ubongo wao, kwa hiyo wanaendelea kuingia. Ndio maana unaona tumeweka mpaka viongozi kwenye tarafa, ili watu waendelee kuelewa kwamba tuna uongozi kwenye mkoa, tuna uongozi kwenye wilaya, tumeshuka sasa kwenye tarafa na tutakwenda sasa kwenye kata, kwa sababu watu sasa ndiko waliko na tuendelee. Kwa sababu tulikuwa tunashindwa moja kwa moja kuwaforce watu au kuwafuatilia sana. Anakuuliza maswali, nafaidika nini? Unamwambia fursa, anakuambia fursa ni nini? Unamuelewesha, anakwambia nitafikiria. Kwa hiyo watu wameendelea kuelewa fursa ni nini. Fursa sasa tunapokuwa na kundi, mfano wilaya ya Urambo tuchukue mfano, tumekwenda pale tumefanya mafunzo na wameona matokeo, ndipo hapo watu wanaingia. Ni kwa sababu tunapofanya mafunzo hatufanyi kwa wanachama tu, tunahitaji na wanawake wasiokuwa wanachama ili waitambue TWCC na kuona umuhimu wake, ndipo wanachama wanaingia. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu, ni uelewa. Wakielewa tu hakuna shida na wanajiunga, na kila tunapoenda kutoa mafunzo ni lazima wanachama wapatikane. Naam, shughuli kwanza ya mtu mmoja mmoja kama yeye. Mfano mimi hapa, mimi nina biashara yangu na wanachama wote, kila mtu ana shughuli yake. Lakini haiendi kwenye biashara tu, inaenda kwenye fursa zingine, hata hizo za kilimo, za madini, kwamba tunawajengea uwezo kule. Kwa hiyo ndio maana wanaweza kufanikiwa, kwamba huyu mkulima unamjengea uwezo kupitia kwenye masuala ya kilimo aweze kufanikiwa. Atakapolima mazao yake akiuza, tayari amefanya biashara na amejinyinyua kiuchumi. Lakini wa kwenye madini pia wanajengewa uwezo na kutafutiwa masoko. Kwa maana hiyo ni kwamba kuna biashara ya mtu mmoja mmoja, lakini tayari sisi kama mkoa, sizungumzii Tanzania nzima, sisi kama mkoa tayari tuna mradi wa pamoja ambao ni ufugaji wa nyuki, na tayari tumepata kiwanda kidogo na tunaendelea kufuatilia ili tuwe sasa na kiwanda kikubwa kutokana na wingi wa kwetu wanachama, lakini pia na uzalishaji unakwenda unakuwa. Kwa hiyo tunahitaji kupata mashine nyingi zaidi. Ndio tuko kwenye kuhangaika kutafuta wafadhili zaidi. Kwa kweli makao makuu TWCC wanafanya vizuri, hata hizo mashine utakazofikia kuja kuziona kule utaona ni kwamba ni juhudi ya makao makuu kutafuta fursa kwamba kila mkoa uwe na mradi wake maalumu ambao utaweza kupunguza masuala madogo madogo ya kiofisi, mfano stationery na majukumu yanayojitokeza pale. Kwa hiyo ule mradi unaweza ukaziba mapengo baada ya kuwa mmeuza. Kwa hiyo sisi tumejikita kama Tabora, tumejikita kwenye swala la nyuki. Huo ni mradi wa pamoja wa mkoa, lakini tayari mimi kama mwenyekiti na wenye viti wenzangu wa wilaya tumekaa na kujadili kwamba kila wilaya iwe na mradi, lakini tukachanga mawazo ni kwamba tukakubaliana wilaya mbili ziungane ambazo zenye mazingira yanayofanana kwa uzalishaji wa kitu maalum. Tukasema Sikonge na Uyui kwamba wao watajikita na uzalishaji wa asali zaidi, lakini tukasema Urambo na Kaliua watazalisha sana karanga, kwa sababu tumeona tayari tuko kwenye process ya kutafuta mashine kwa ajili ya kukamua mafuta ya karanga, tayari yanaanza kuwa kwenye soko, lakini pia kutengeneza peanut butter ambayo tutapata mashine ya kukaanga, kupukusua na kusaga na kupaki. Kwa hiyo tayari tutaingia kwenye soko na tunaendea kwamba tutapata TBS. Tayari tutaingia kwenye masoko ya ushindani ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini tukasema Igunga na Nzega wataingia kwenye kilimo cha alizeti pamoja na mpunga, na tuna mpango kule wa kuzungumza na mkuu wa wilaya ili wamama hawa wapatiwe nyenzo za kwamba kilimo kiwe endelevu ili wawe Hata kiangazi kilimo cha kumwagilia, cha umwagiliaji, wapate zile skimu ili waweze kufanya kilimo muda wote, wanavuna wanalima. Ndo tumejipanga hivyo kwa matawi. Lakini Tabora mjini tukasema wao watajikita kwa sababu mboga zinatumika sana, tunahitaji kusafirisha mboga nje ya nchi, lakini pia hapa hapa Tanzania mboga zinatumika sana. Tukasema wao watashughulika na swala la ulimaji wa mboga pamoja na kilimo cha viazi lishe. Kwanza niseme tu kitu kikiwa na mwanamke ujue kiko makini. Nataka nikupe mfano kidogo kwamba umetoka enzi za manabii wetu. Nikizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija, ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kwa biashara kwa wanawake imeanza muda mrefu, haijaanza sasa hivi, kwa maana tuna msimamo. Lakini angalia, tayari tuna rais mwanamke. Watu walikuwa hawana imani na kitu hicho. Tuna viongozi wengi wanawake. Nikizungumzia kwa sasa niseme, unaona viongozi mawaziri wanawake wako wengi na wanafanya vizuri, lakini wakuu wa mikoa na nyanja mbalimbali. Lakini hata ukija kwenye biashara wanawake pia wamekuwa ni wengi kuliko wanaume na wanafanya kweli, hawana ubabaishaji. Kwa kweli ninachokitaka kukisema kwamba wanawake wapewe nafasi na waweze, taifa liweze kujua mchango mkubwa wa wanawake. Nadhani unaona mafanikio yanayotokana na wanawake, kwa sababu ukimwezesha, ukimpa nafasi mwanamke ni kwamba umeiwezesha jamii. Alipo baba, mama yupo; alipo mama, baba yupo. Lakini kuna dhana inayoonekana kwamba mwanamke anapofanikiwa ni kwamba ni kwa sababu ya baba yuko nyuma. Lakini kuna dhana ambayo inasema mwanaume akifanikiwa hakumbuki kama alikuwa na nani nyuma. Mume anapata maendeleo, lakini kwa sababu mama yupo nyumbani anaona kwamba yeye kaenda kutafuta kwenye biashara au ofisini, kwamba mama hana mchango wake. Mama ana mchango mkubwa kwa sababu kwanza anakufanya wewe uende kwenye biashara, wewe baba au kazini, akili yako imetulia, amekujenga vizuri kwamba unapokuwa nyumbani una mazingira mazuri ambayo yanakufanya akili yako itulie, uweze kuwaza biashara vizuri, uweze kufanya kazi za ofisini vizuri. Kwa hiyo ni sababu ya mama pia. Ule mchango wake sio pesa, yale maisha anayekuhudumia nyumbani ni mchango tosha. Kwa hiyo waepuke wanaume wenye dhana ya kuona kwamba anapofanikiwa mama hana, lakini kuna wanaume wanafanikiwa wakisaidiwa na wanawake. Mwanamke anaweza akawa anafanya biashara, wakaja wakatengeneza jambo moja kubwa la kifamilia, lakini baadaye mwanaume haelewi mchango wa mwanamke. Hata kujenga nyumba, mwanamke anaweza akawa anajiokoteza visenti, anamsaidia mume kwamba tengeneza hapo tupate tuishi na watoto na nini, lakini baadaye anamwambia kwa hela gani ulionisaidia mimi. Niondoe dhana hiyo kwamba wote sasa hivi tuachane na ile dhana ya kusema asilimia 50 kwa 50, lakini niseme mchango wa mwanamke ni mkubwa sana kwenye familia. Mimi nipende kuwahamasisha kama mwenyekiti wa mkoa wa Tabora, wanawake wenzangu wa mkoa wa Tabora, lakini nazungumza kwamba na kwa niaba ya Tanzania nzima kwamba TWCC ni chombo ambacho kinamnyenyua mwanamke na kumpa maendeleo, kwa sababu hata serikali imeiamini TWCC, inafanya kazi na TWCC kwenye nyanja mbalimbali. Kwa hiyo niwahimize sana wanawake wasije wakafikiri hiki chombo ni chombo cha ubabaishaji. Hapana, ni chombo ambacho kipo, kinatambulika kisheria na kinafanya maendeleo. Mimi binafsi nikwambie tu kwamba nilikuwa sitambuliki sehemu nyingi, lakini nimeweza kutambulika, nimeweza kutengeneza mnyororo wa thamani wa biashara. Kwa msemo mzuri tunasema kwamba nimetengeneza network, kwamba nimeungana na watu kufanya biashara, sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania. Sasa hivi kuna soko huru la Afrika. Soko huru la Afrika utafanya biashara kulingana na mahitaji ya nchi unayotaka kwenda kufanya, kwamba sasa mimi nataka kwenda Nigeria. Nigeria wanataka nini? Unaangalia mtandao huku huru unakuonyesha kwamba Nigeria wanahitaji kitu fulani, Ghana wanahitaji kitu fulani, sijui wapi Zimbabwe wanahitaji kitu fulani. Kwa hiyo utaangalia uwezo wako, kisha utalipa gharama au tozo kutoka kwenye nchi yako. Lakini nchi unayokwenda kama ni wanachama, mfano SADC na kwingineko, Ukishalipa hapa zile gharama, ukienda Afrika Kusini hutolipa tena gharama zingine. Utaingia na utafanya biashara. Na kunakoendea Malawi tulikwenda kwenye ziara, wamekubaliana CRDB, wewe utatoka hapa na pesa yako utachukua, utatoka na kadi utachukua pesa kule. Wala hakuna shida. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania iko huru na inafanya biashara vizuri. Wanawake waingie kwenye TWCC waweze sasa, kwa sababu kwenda wewe peke yako kama peke yako ni kitu kigumu. Lakini utakapokuwa kwenye kundi utakwenda kama wewe, lakini tayari unajulikana unatoka taasisi gani. Kwa maana ya kuwa kwenye taasisi, kwanza kuna mambo mengi, serikali inakutambua, lakini pia utafanya shughuli zako kiurahisi zaidi kupitia taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo nawashauri sana na kuwasihi wanawake wenzangu waingie kwenye TWCC. Gharama ni chache sana, na ofisi yetu iko sanamu ya Nyerere hapa, wafike wajisajili. Lakini wilaya zote kuna viongozi, wawatafute, hakuna shida. Na muda si mrefu tunaanza tena. Tumefanya ziara 21, 22, lakini tena 24 hii tunaanza tena ziara kwenye mawilaya. Kwa hiyo tutakapotoa matangazo yetu, wanawake waje kwa wingi, fursa zipo za biashara, za masoko, za elimu. Tunawakaribisha sana kwenye TWCC.